Kwa jina mimi naitwa Msuya Azizi Akrei. Bwana, mimi ni shabiki kindakindaki. Umeona bwana? Ni mshabiki wa Simba wa hapa Tegeta. Lakini kuna kitu ambacho sisi tumekiona. Umeona bwana? Kuna kitu sisi tulichokiona. Katika vitu bwana, yani Manula sina fikiri sisi anatufelisha. Anatufelisha kiusema ukweli. Manula mechi kama hizi sio za kumpanga. Umeona? Umeona wapo wengi wachezaji wa Simba. Umeona? Na yaani tuseme kwamba mabika, nikwambie kitu brother, wewe sikiliza bwana, wewe usiniletee habari za Uyanga. Kama wewe ni mwana Yanga utaniboa. Umeelewa bwana? Hizo pigo mimi sizitaki. Mbona ile pale tumempiga 6.
Bwana, sikia nikwambie. Mimi na mtazamo tofauti kidogo ujue. Mtazamo wangu mimi uko tofauti na ndugu yangu hapa. Mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kusuru na kuna kushinda. Tukisema tuwahukumu wachezaji mmoja mmoja kulingana na mechi iliyojitokeza tunafanya makosa. Manula ni mchezaji wetu na ametufikisha mbali tangu tulipoanza naye. Ni makosa ya kimichezo ambayo amejitokeza, ni kweli amekosea kama binadamu na kama mchezaji. Ilivyopigwa ile na Bangula, yeye alikuwa anatakiwa kutokea, lakini ile ni kitu ambayo inatokea katika mchezo, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, lazima ukosee ili ufungwe. Na sisi Simba leo kweli goli la kwanza golikipa alikosea tukaadhibiwa. Goli la pili ni ule muunganiko wa timu, tuna pressure ya kutafuta matokeo, mwisho wa siku tukajikuta tumejichanganya tena tukapigwa goli la pili. Nafikiri yote kwa yote defensive yetu leo haikuwa vizuri sana, ni siku mbaya kazini. Tumefungwa, sio kwamba tumezidiwa, ila ni mchezo wa makosa, tumepoteza, tunajipanga, tunaendelea mbele zaidi. Sio kitu kibaya sana.
Sawa, wewe kwa maoni yako unaona ni sahihi huyo kocha wenu Benchika kuwa anabadilisha kila mara kwa mara makipa au ina namba moja ambapo anataka kila mechi mpaka itokee labda kuna sababu ya msingi?
Yaani kwa kumwambia Benchika kwamba badilishe makocha au asibadilishe, sisi wale ni wachezaji wa Simba. Manula ni mchezaji wa Simba. Lakred ni mchezaji wa Simba. Ali Salim ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo ukija kuangalia magolikipa wote sisi kwetu hapo kwenye form nzuri. Ila narudia pale pale, mpira ni mchezo wa makosa. Inatokea bahati mbaya akazibiwa. Sio kufungwa, sio tu Manula. Game na Azam alifungwa Ayubu katika makosa ya mabeki vile vile alijitokeza makosa tukaadhibiwa. Kwa hiyo hata angekuwa leo Ayubu bado kama kufungwa tulikuwa tunafungwa, kwa sababu mpira ni nini? Mpira ni science. Sawa bwana, hesabu. Kwa hiyo tulifika hatua hesabu zetu zikakaa vibaya, tukaadhibiwa, na mwisho wa siku tutajipanga, tuna recover.